Naitwa Wastara Juma, ni mwigizaji wa filamu Tanzania. Pia ni mwimbaji, lakini nyimbo za kuhamasisha hususan jamii yetu. Lakini pia ni mfanyabiashara, napenda urembo na nafanya sana urembo kwa watu ambao wameharibika ngozi. Hivyo ndio vitu nadili navyo. Pia ni balozi wa wanawake na watoto waishio katika mazingira magumu Afrika. Yaani Afrika nzima na pamoja na Tanzania yetu, yani yote kwa ujumla. Nimezaliwa mkoani Morogoro, wilaya ya Mvomero, kwenye hospitali inaitwa Bwagala, wengine wanaita Tuliani, hivyo. Kwa hiyo mimi nilizaliwa pale mwaka 1983, tarehe 27 mwezi wa 9. Sasa sikumbuki, nakumbuka tarehe tu. Baada ya hapo nikaanza kusoma nasari nikiwa Mvomero ambapo ndo nilikozaliwa. Nikasoma mpaka darasa la pili, nikahamia shule moja ambayo iko Mlandizi. Mvomero alikuwa ni upande wa babangu na Mlandizi upande wa mamangu. Kwa hiyo nikahamia kule. Baada ya hapo nikarudi Dar es Salaam nikasoma. Nikatoka hapo nikaenda Ruvu nikaanza sekondari. Yani ilikuwa mvurugiko wa namna hiyo, lakini mwisho wa siku nilipitia mazingira ya kusoma namna hiyo na sikufanikiwa pia hata kumaliza form 4. Yeah. Mimi nilikuwa napenda sana kuigiza hata shuleni, lakini kwa bahati mbaya nilikuwa na sauti ndogo kuigiza, kuimba, kwa sababu nilikuwa naona wenzangu wanaigiza shuleni, kuimba ninaona madrasa, kwa sababu nilikuwa nasoma madrasa. Lakini kwa bahati mbaya nilikuwa ni mtu wa kukariri sana, hata kama tukikusanyika wanafunzi wa chuo naiba nyimbo za chuo hiki naleta chuoni kwetu, lakini mimi nazitoa tu zile nyimbo. Kuimba nilikuwa sina sauti ya kufanya hivyo. Kwa hiyo hata kwenye kuigiza pia nilikuwa na aibu sana, yani kitu ambacho kilikuwa kinanifanya nishindwe kusimama mbele za watu kuigiza. Lakini maisha yalivyoendelea, nakumbuka mwaka 1999 nilikuwa naishi karibu na watoto wa Mzee Majuto. Mimi nilikuwa nakaa Buguruni. Kwa hiyo huo mwaka kwa bahati mbaya, I mean not kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri baba yao Mzee Majuto marehemu alikuwa anatoka Mombasa anakuja kushuti Tanga, lakini movie yake ilikuwa na script kila kitu. Kwa hiyo alikuwa anatafuta msichana ambaye atacheza nafasi ya ilikuwa inaitwaje jina nimenitoka kidogo. Utaishia Kunawa, movie ilikuwa inaitwa Utaishia Kunawa. Yeah, hivyo. Kwa hiyo baadaye wale watoto wa Mzee Majuto ikafika siku kwa sababu tunataka twende Tanga, lakini katika safari yetu hatuna msichana. Na Yesu anapenda kuigiza. Kwa hiyo twende. Nikasema sasa mimi nyumbani kwetu mazingira yale ya nyumbani, kwa sababu kuna Uarabu kidogo, ni dini sana, mambo ya kufanya sana ilikuwa inaonekana aibu, yani naanzaje kwenda kukaa mbele ya kamera na hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni na wakati mgumu, na kwa bahati nzuri au mbaya nilikuwa nina mtoto ambaye huo ulikuwa mwaka 99, 97 niliolewa. Kwa bahati mbaya 98 tukawa tumetengana na yule mwanaume ambaye amenioa. Na 98 hiyo hiyo nilikuwa mjamzito na nikajifungua. Kwa hiyo 99 mtoto alikuwa, bahati mbaya mamangu alifariki. Na mtoto wangu ambaye nilimzaa alikuwa mkubwa, anafika kama mwaka, kwa sababu nilimzaa mwezi wa 6, mwezi wa 9 99 akafikisha mwaka mmoja. Mimi nikasafiri kutoka Tanga, kutoka Dar es Salaam kwenda Tanga ulikuwa ni mwezi wa 10. Siku ambayo amefariki Nyerere tunapata taarifa ya msiba, kesho yake mimi ndo naenda Tanga. Kwa hiyo nilichokifanya, mtoto wangu nikamwacha na msichana wa kazi, lakini yuko ndani ya nyumba yetu, nilikuwa naishi kwetu. Mimi nikatoroka, sijamwaga mtu yoyote, nikabeba begi langu la nguo kwenye gari, nikakutana nao watu na Mzee Majuto. Bahati nzuri nikamkuta naye, sijui alikuja kuchukua production Dar es Salaam. Kwa hiyo tukaondoka wote mpaka Tanga. Tulipofika Tanga akawa ananiuliza, unapenda kweli kuigiza, unaamini utaweza? Nikamwambia nitaweza, sikusema najaribu, nisema nitaweza. Basi akajaribu kunipa script, akanifanyia testi zake pale, akaona yasi huyu anaweza. Basi nikawekwa mbele ya kamera, nikaanza kushuti. Kweli nilifanya vizuri, na hiyo ndio ilikuwa movie yangu ya kwanza na ndio mara yangu ya kwanza kwa kukaa kwenye kamera. Na nakumbuka tulikuwa tunatumia kamera yenye ule mkanda mkubwa ule unaingizwa mkanda kwenye kamera, pap, linafungwa unarekodiwa. Ndio tulikuwa nimeanza kushuti na kamera ya namna hiyo. Basi nilishuti naye vizuri na nikamaliza, na baada ya hapo Nikawa naendelea kuwasiliana na wale watoto, wakaanzisha kundi, ikawa mimi naenda kushare nao wakiwa wanafanya movie zao, mimi naenda sini mbili, sini tatu hivyo. Baadaye ilipofika kama 2000, mwaka 2000 nikawa nimekata kidogo swala la sanaa, 2000, 2001. Nikakaa mpaka 2006. Wakati huo tayari nikawa nimeongeza mtoto wa pili. Kwa hiyo ilifika 2006 nikakutana, yani nyumba niliyokuwa nakaa, nilikuwa nakaa Mwenge, kuna kundi fulani hivi ambao walikuwa ipo anafanya kazi, anafanya mazoezi Riyama, Mboto, Sudi na wasanii wengine. Kwa wakawa wanapita nje ya nyumba yangu nayokaa kila siku. Nikasema, mimi natamani kuigiza, wao sinaonaga kwenye vipindi hawa. Hebu ngoja nijaribu kwenda mazoezini kwao. Kweli nikawa nawaza hivyo. Kabla sijaenda mazoezini kwao, akaja tena mtu mwingine alikuwa anaitwa Sadrukani. Tunakaa naye hapo hapo mtaani, yani tunamuona kama chale chale fulani. Akaniambia, Wastara, mimi nina kundi, nataka yani nipate wasichana wazuri sijui nini. Kwa hiyo alimuona mdogo wangu, akasema namtaka yule mdogo wako. Nikamwambia yule bado mwanafunzi na hawezi kufanya sanaa hata ufanye nini. Nikamwambia lakini mimi naweza kujitolea kufanya nawe kazi. Hakuamini kwa sababu alikuwa anajua mimi niko kazini dukani kila siku asubuhi mpaka jioni, nawezaje kufanya sanaa? Lakini nikamwambia nitajiiba hata nusu saa. Kweli nikawa naanza kufanya nao mazoezi. Lakini nilikuwa na wakati mgumu sana kwa sababu sikuwa na support hususan kwa upande wa familia yangu. Alikuwa anaona nafanya kama vitu vya kijinga, napoteza muda. Kwa sababu moyo wangu ulikuwa unapenda, nikawa najing'ang'aniza hivyo hivyo. Huo mwaka 2006, nakumbuka 2006 yani ukatokea kama itirafu tu katika lile kundi, watu wakatawanyika. Kwa hivyo tawanyika, mimi nikaenda kundi moja lilikuwa inaitwa Miale, ndio ambalo wapo wale wasanii waliokuwa wanapita nje ya nyumba yangu. Kwa nilipofika kule nikajitambulisha, napenda kuigiza hivi na hivi, basi nikaanza kuwa mwigizaji. Kwa mimi wakati mwingine nikawa natafuta location, yani nikawa kama mtu fulani ambaye nina maisha yangu kila kitu, lakini natamani kufanya sanaa na kuwasaidia wasanii. Yani baada ya kuingia ndo nilikuta kwamba kuna mapungufu mengi sana. Kwa hiyo nikawa najitolea vitu vingi, usafiri wangu, location, nilikuwa nabeba paka madhahabu dukani na kuja kuwapa wasanii wavae. Yaani ni kitu ambacho sidhani kama kuna mtu mwingine angeweza kufanya, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi Sonara, na Sonara ilikuwa ni duka la ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasimamia kila kitu. Kwa hiyo naweza nikasomba ile madhahabu yote na wapelekea wasanii kwa sababu napenda ile kazi. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku wenyewe kwa wenyewe wakanishauri, acha usifanye hivyo, wasanii wanaweza kukuibia hivi ile. Lakini mwisho wa siku pia hapo kundi lile likawa lina matatizo, wakawa wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Mimi nikaondoka. Nilipoondoka nikaenda tena kufanya sehemu moja wanaita Splendid, ambao walikuwepo Dude, Checkboard, Cloudy, Flora Mvungi, wasanii wengi. Kule pia nikafanya fanya mazoezi, tukashuti tamthilia, hatukufika mbali na wenyewe wakavurugana. Kwa hiyo baadaye nikaona mimi napenda sana, lakini mbona kila nakoenda sifiki hivyo yani. Basi nakumbuka ilikuwa imeshafika 2007, tukafanya kuna movie moja niliitwa nikafanya interview, na sio kwa kupenda aliyeniita. Kulikuwa kuna interview, kwa bahati mbaya yule ambaye alikuwa ana produce ile filamu alikuwa amegombana na mimi, na tuligombana kwa sababu ya story. Alichukua story yangu mwenyewe anajua alichokifanya. Kwa hiyo mimi nikawa kama vile nimejitenga, nimekaa pembeni. Sasa kwa bahati nzuri yeye alikuwa anafanya filamu lakini hana msanii, hajui main character wake ni nani. Kwa hiyo alichoamua akaita watu wafanye kama audition vile. Katika watu walioitwa wengine kulikuwa kuna Dino na Frank Mwikongi, hao walikuwa marafiki zangu. Wakanipendekeza, bwana tumchukue dada mmoja anaitwa Wastara tufanye naye kazi. Sasa yule jamaa hajui kama mimi naye tunafahamiana, kwa sababu kipindi ambacho naanza sanaa kwa vikundi vidogo vidogo, yule jamaa alikuwa tunasaidiana sana, kuja kuniambia fanya hivi, fanya hivi hivyo, na alikuwa na movie yake nishamshutia. Kwa hiyo tulikuwa tuna ukaribu mkubwa tu. Umeona? Walipomwambia Wastara, yeye akasema okay, hamna shida. Hakutaka kuweka wazi yale matatizo yetu baina yangu mimi na yeye. Basi mimi nikapigiwa simu, bwana kuna watu wanafanya audition, njoo unaweza kufanya vizuri. Kweli tukaenda kwenye audition, tukawa tunafanya fanya mazoezi kama siku tatu, tukapewa sasa karakta ya mtu ambaye anatakiwa acheze kama main character. Kwa hiyo inabidi uperform kama ndo yeye. Hiyo ni movie yangu ya pili sasa toka nifanye na Mzee Majuto, na nikaa karibu miaka 6 hivi sijafanya kazi, 6 7. Basi ilipofika ile siku, bahati mbaya tulipewa script ya mazoezi ya kufanya kutoa ushuhuda Kama vile mtu anatoa ushuhuda kanisani. Utoe ushuhuda maisha yako nini, yani hivyo. Sasa akasema mimi sijui, mimi kanisani sijai kuingia. Sijui kutoa ushuhuda, nitafanyaje hichi kitu? Kwa bahati nzuri nilikuwa na marafiki wengi wa Kristo, nikawa najaribu, jamani ushuhuda unatolewaje? Na wauliza, wakawa wanaelekeza. Kwa hiyo nilivyoelekezwa ile siku ambayo tumeambiwa tukaicheze hiyo script, tukaonyeshe uwezo wetu. Mimi nikawa tayari kile kitu nimeshakivaa. Basi tulipofika siku hiyo katika kufanya mazoezi ndio tunatakiwa tuanze sasa kuperform. Mimi nikaomba, jamani mimi sio Mkristo, mimi Muislamu, wenzangu wote wa Kristo, kwa hiyo naomba mimi Muislamu nianze mimi, kwa sababu hao wakicheza itaonekana mimi nawaiga. Akasema sawa, hamna shida. Basi nikaanza kutoa ushuhuda na nilishangaa watu walikuwa wanalia huku nyuma, yani mimi nilikuwa naigiza nacheza ushuhuda kama vile nimeuvaa na nalia kweli. Watu wakawa wanalia sana. Mwisho wa siku watu wakawa wanapanda hivyo hivyo wanafanya ushuhuda, lakini ushuhuda wangu ni kama vile ulikuwa wa kwanza na uliwaliza watu, uliwagusa watu. Basi baadaye kama saa 2 hivi tukaondoka. Usiku saa 5 nikatumiwa message na yule yule ambaye yeye ndo producer na yeye ndo alikuwa ana direct. Akaniambia, Wastara, wewe umekuwa wa kwanza, majaji wote wamekuchagua wewe ndo uwe main character katika filamu yangu. Kwa hiyo nimefurahia hilo, karibu. Basi tukarudi tena tukawa tunaongea, nikafanya kazi vizuri, lakini ikawa sasa sipendi kuingia kwenye makundi. Bahati nzuri 2007 hiyo mwezi kama wa 7, kitu wa 7 wa 8, wakati nilikuwa nafanya biashara ya kusafiri kutoka hapa kwenda Kongo, Kongo kuja huku kuchukua vitu tofauti tofauti, vitenge, si mashuka, vipodozi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna siku nilikuwa natoka Kongo, huu mwezi wa 7 natoka Kongo narudi Tanzania. Nikapigiwa simu nikiwa niko katika mpaka wa Zambia na Tanzania kwamba nahitajika, kuna interview natakiwa nifanye, kuna filamu natakiwa nicheze. Alinipigia jamaa mmoja anaitwa Shija. Nikamwambia okay, lakini mimi niko mbali, nikifika hapo nitawaambia nikifika Dar es Salaam. Kweli siku nikafika, siku ya pili nikapumzika, siku ya tatu nikawatafuta. Akaja akaniambia bwana, tunataka kucheza na wewe. Na hajawahi kuniona huyo Shija wala nijui. Kwa hiyo alivyoniona akasema tunataka kucheza na wewe, na wewe nilivyokuona tunaona unafaa kwenye movie yetu, lakini siko peke yangu, niko na mtu anaitwa Sajuki. Kwa hiyo huyu Sajuki nitamuita kwa sababu yeye ndo ana direct hii movie, atakuangalia akisema sawa, hamna shida. Nikamwambia sawa, hamna tabu. Lakini niwaambieni kitu kimoja, mimi nafanya kazi. Kwa hiyo ninatoka asubuhi narudi jioni saa 12, wakati mwingine mpaka saa 1 hadi saa 2. Nawaomba kama hiyo kesho tunaonana, mje nyumbani kwangu. Nikisharudi nitawafahamisha. Basi sawa sawa. Kweli siku hiyo ilipofika wakaja nyumbani usiku, nakumbuka walivyokuja wakanieleza, wakaja na story script bado tunafanya sisi, tufanye kama share sababu bado hatujakuwa sawa, lakini tunaomba ufanye kazi vizuri, usifanye kazi kama vile kwa sababu hujalipwa alafu ukafanya vibaya vibaya. Nikamwambia jamani, mimi sio mzoefu sana wa sanaa, lakini naipenda, kwa hiyo msiwe na wasiwasi, mtakavyoniambia ndivyo nitakavyofanya. Basi tukaongea ongea, baadaye nikaanza kuwatania. Nikamwambia, nikawa naongelea karakta zao zile. Nikamwambia wewe Shija, wewe unaonekana upendi tabu, alafu ni mtu ambaye unapenda kuchukua mwanamke ukamwacha, yani hivyo yani nikawa namhadisia vitu ambavyo attitude nimeziona kwake. Akawa anacheka sana. Baadaye nikarudi kwa Sajuki. Nikamwambia Sajuki, unaonekana una hasira sana, mara moja una panic na upendi kukosolewa. Nilipomwambia vile jamaa akakaa kama dakika 10 afu akatoka, akaenda kukaa nje ya nyumba yangu. Nikaenda kumuuliza vipi, mbona umetoka nje? Akaniambia hamna, sijisikii vizuri. Nikamwambia nishajua, kumbe nilichokisema kweli, usifanye hivyo. Kumbe mimi niliposema wewe unakasirika, kumbe kweli unakasirika. Kwa nini umekuja? Hamna, akajifanya kama anazuga, lakini kweli alikuwa kama hajapenda vile nilivyokuwa nasema. Japo mimi nilikuwa nasema utani, lakini nilikuwa nasema kuona na zile action zao nilivyokuwa nimeziona. Basi toka hapo tukafanya hiyo movie, ndo nikaanza kuendelea na sanaa tokea hapo tukafanya hiyo, nikaanza kuproduce mwenyewe baada ya filamu hiyo ambayo ilikuwa Mboni Yangu. Na nilikuwa napenda sana kuimba, lakini ilikuwa hakuna sehemu ambayo mimi naweza nikaimba. Hakuna. Kwa hiyo kitendo cha kukutana na Sajuki nikaanza kumpa ndoto zangu, nini nataka kufanya nini. Nilivyomuona yani yuko serious na kazi na hivi, nikaanza kufunguka kusema yale mambo ambayo mimi nayataka kufanya kwenye sanaa. Basi kaniambia hamna shida, unaweza kuproduce movie? Nikamwambia yeye. Unaweza kuwa na pesa? Nikamwambia yes, naweza kuwa na pesa. Basi mimi kama inawezekana, andaa script, andaa kitu unachokitaka.
ili nitakusaidia mimi kufanya. Nikamwambia hamna shida. Mimi nikamwambia mimi kuandika script sijui, sina uzoefu huo bado, lakini kukuhadisia story vizuri naweza, na kuiandika ile story vizuri naweza. Akaniambia hebu niambie idea yako unatakaje. Nikawa sasa namsimulia kuhusu story ya Mboni Yangu. Mimi nataka hivi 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 hivi. Na vile vile nataka nikishafanya hii movie naoifanya, nataka niimbe. Umeona? Basi akasema hamna shida. Akaanza kuandika script. Alipomaliza kuandika script akaja kunionyesha. Alivyonionyesha ile script nikamwambia utakuwa unanielekeza yani jinsi ya kufanya, lakini kabla ya yote tuende tukarekodi studio. Ehe, nyimbo unayo? Nikamwambia nyimbo sina, nipe mpaka kesho. Ndio nimepata idea ya nyimbo. Kweli kesho akaja akuta nimeandika mistari. Sasa tunafanyaje hii mistari? Nikamwambia sijui hata niimbeje. Ngoja kwanza, nikamwambia kuna melody nilikuwa naimba usiku. Kwa hiyo nikaanza kumwimbia melody. Katika melody yangu ile ndo akaipata kuigeuza, yeye akasaidia kutengeneza melody ya nyimbo kama kuna filamu inaitwa Mboni Yangu. Nafikiri watu wengi wameiona. Na hii filamu imeuza sana, story yake na nyimbo zake ndo zimesababisha hii filamu iuzwe sana. Basi tukaenda studio. Kabla hatujaenda studio, kwanza usiku ya kwenda studio mimi nilikimbia nikaenda kwa Coco Beach. Kwa sababu sijawahi kuimba, sijawahi kurekodi. Kwa najiuliza nitaanzaje? Umeelewa? Afu nasema mimi nitamuuzi huyu mtu mwenyewe anaonekana na hasira. Bora mimi nionekane niko huko beach, niko busy ili yeye aendelee mambo yake tusiende studio. Ah, kumbe yule alishakuwa anajua akili yangu. Alichokifanya akasema, wewe mimi usipokuja studio usinitafute, usiongee na mimi. Kutakuwa kumeishia hapo. Ninachokuomba tu njoo studio turekodi. Ukishindwa basi sitaki tena kufanya kazi. Kwa hiyo alivyoniambia vile, na mimi natamani kuproduce movie, natamani kuimba, lakini ndio hivyo nilikuwa muoga. Kwa hiyo alivyoniambia nikaanza kutoka sehemu niliyokuwepo naenda studio. Nilipofika nikawa najichekesha chekesha tu, japokuwa tayari nilikuwa nimeshamkera. Yeye akaniambia usifanye hivyo. Yaani wewe kitu ukitaka kifanye mpaka ifike mwisho. Sasa kama hivi unajikatisha mwenyewe ndoto zako. Basi tukaongea ongea, mwisho wake tukaingia studio. Tulifika studio kwanza nikawa natakiwa kucheka. Kusema ukweli, mimi nilikuwa naishi maisha fulani sijui ajabu, sijui vipi. Yaani kucheka kwangu unaweza kunikuta mwezi mzima sijacheka. Yaani nilikuwa sijui kitu kinaitwa kucheka. Yaani wala sipendi. Hivi ila smile, tunaongea tunafurahi, lakini sio kucheka. Kwa nilikuwa siwezi. Wala sikumbuki kipindi hicho nani alishawahi kusikia sauti yangu mimi nacheka. Nilikuwa wa hivyo. Kwa hiyo tulipata shida, tulikaa karibu masaa 5 tunatafuta kicheko. Lakini mwisho wa siku akafanikiwa kukipata. Kwa nipigisha pigisha stories za kucheka wakati mimi niko studio, kumbe vile vitu viko on. Kwa hiyo wakati nacheka cheka sauti ikaingia. Wakawa wamepata kwa staili hiyo. Basi tukaja tena tukafanya nyimbo ya pili. Hivyo hivyo tulipata misukosuko, nilikuwa nakosea sana, studio tulienda nyingi sana, mwisho wake tukarudi ile ile studio tuliyofanya mwanzo, tukarekodi tena nyimbo ya pili. Kwa hiyo movie ilikuwa ina nyimbo mbili. Basi tulipofanikiwa kurekodi nyimbo, tukapanga bajeti, tukaanza kushuti movie. Movie yetu ilipoisha ndo nikaja nikapata mtihani sasa. Movie imeisha, tushaipeleka sokoni, tuko tunasubiri filamu itoke. Lakini na sisi tayari tukawa tumeingia katika mahusiano, mimi na marehemu Sajuki. Kwa hiyo kilichokuwa kinatakiwa pale ni kwamba movie yetu itoke, tujue tunafanya nini kuhusiana na mahusiano yetu. Lakini kabla movie haijatoka, mimi nikaomba, nikamwambia bana, chagua moja. Kama unataka maisha ya kustarehe, basi mimi naomba nikae pembeni. Kama unataka maisha kwamba nataka kuwa mume wa mtu au niishi na mke wangu nitulie, ingia nyumbani kwetu, nenda kapose. Hivyo ni vitu ambavyo wewe unaamua kuchagua. Kweli yule akaamua kwenda kuposa, akalipa na mahari. Tunauangalia mwezi wa kuoana ule pale, ndo ukatokea mtihani wa kupata ajali.